Anauliza swali Muislamu, anasema upi utofauti upo kati ya wasunni na maibadhi kiaqida na mengine kadhalika? Tunaomba muweze kutushareheshea majibu. Shukran. Afwan, maibadhi ni makhawarij. Ibadhi ni kundi la makhawarij. Makhawarij ni kundi la uzushi la bid'a bila shaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza ile kundi hili kwa mapana na akalihukumia moto kwenye hadithi tu nyingi. Makhawarij watu wa motoni, Sheikh, mbwa za motoni. Na maibadhi ni katika hawa, na hiyo kauli wamekubaliana ulamaa wote wa sunna kama maibadhi ni katika makhawarij, kuanzia baada ya alimu wa kwanza aliyejulikana sana kwa kuandika vitabu, aliyejulikana sana kwa kuandika kitabu cha makundi, Al-Imamu Abul Hasan Al-Ash'ari aliwaweka maibadhi katika makhawarij, na ulama waliokuja baada yake walioandika vitabu vya makundi ya Kiislamu waliwaweka maibadhi katika makhawarij, akiwepo Al-Imamu Shahrastani, akiwepo Imamu sahib al-kitab Al-Farq baina al-Firaq. Ulama wanawaweka maibadhi katika makhawarij, lakini ibadhi anaweza katusikia akakasirika. Sasa mnatuhukumu kwa kupitia wengine. Allah anasema akikujieni mtu na habari simuhakikishe. Bali hata maibadhi, ulama wa kiibadhi wanakubali kama na wenyewe katika kundi la makhawarij. Maibadhi wako maibadhi tu wa leo wadogo ndio wanakataa kataa kama maibadhi si katika makhawarij, lakini wa zamani wengi wanahakikisha kama wao ni makhawarij. Tumsikize Nuruddin Salimi anasema katika maneno yake, lamma kathura badhlu nufusihim fi ridha rabbihim wa kanu yakhrujuna liljihad tawaif summu khawarij wa hum jam'u wa huwa jam'u kharija wa hiya at-taifa allati takhruju fi sabilillah. Walipopatikana watu wamejitolea sana nafsi zao kwa sababu ya Mola wao, wakitoka kwenye jihadi wameitwa ni makhawarij, yani wenye kutoka. Ni kundi ambalo linatoka sababu ya linatoka kwenye njia ya Allah. Wa kana ismul khawarij fi zamani al-awwal madhan li'annahu jam'u kharija wa hiya at-taifa allati takhruj lilghazwi fi sabilillah. Huu ni baadhi alim katika maibadhi anasema hili jina makhawarij zamani ilikuwa ni jina la sifa, kwa sababu ni watu wanatoka kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala. Tazama kitabu cha maibadhi kabisa amekiandika Yahya Ma'mar al-Ibadi, kitabu kinaitwa Al-Ibadiyya baina al-Firaqi al-Islamiyya, maibadhi baina ya makundi ya Kiislamu. Sio peke yake na sio kitabu kimoja, kitabu kingine kiitwacho Wafa'u Dhamana bi Ada'i al-Amana lil-Aizabi, anasema wakana as-Safariya ihda firaq al-Khawarij ma ahli al-haq minna fi Nahrawani. Safaria ni kundi la makhawarij, ilikuwa pamoja nasi kundi la haki maibadhi. Sio huyo peke yake. Na kwenye kitabu kingine cha maibadhi kiitwacho Kitab fil Adyan cha muibadhi, hakuweka jina lake, lakini anasema eti watatabaat alkhawarij waftaraqat ila 16 firqa, bifirqati ahli al-istiqama, yani al-ibadiyya. Makhawarij wameenda hivyo wanakuwa makundi makundi mpaka wafika kundi 16, mpaka kwenye kundi la msimamo nalo ni la ibadhia. Kwa hiyo ni katika ulama wa maibadhi anawahesabu kama maibadhi ni makhawarij. Na makhawarij ni kundi la bida bila adina shaka, kundi la uzushi. Mtume alilisema wazi kabisa kama ni kundi la uzushi, kundi la bida. Sema kwa ule Dhul Khuwaisira alimkaripia Mtume waziwazi kama kufanya uadilifu, akasema watatoka katika mgongo wake watu watakuwa wakisoma Qur'ani haivuki koo. Watakuwa wanachomoka kwenye dini kama jinsi mshale umechomoka kwenye mpini wake. Kwa hiyo maibadhi ni kundi la makhawariji, kundi la bid'a. Sasa ni mambo gani unaweza kutushareheshea wamekhalifu watu wa sunna katika aqida na wengine? Yako mengi mengi, siwezi kumaliza yote, lakini kuashiria mbio mbio. Kwanza, maibadhi wanakhalifu watu wa sunna kuhusu sifa za Allah. Hawakubali sifa za Allah, eti wanaogopa wakikubali zile sifa Allah amejisifia kwenye nafsi yake kwenye Qur'an, watakuwa wamemfananisha Allah na kiumbe. Hivyo ndio wanavyosema, kama jinsi kundi zingine za bid'a zinasema. Na kuna kundi linathibitisha sifa za Allah lakini kwa kuweka mipaka kadhaa. Hilo la kwanza, na tuko na ushahidi kwenye vitabu vya maibadhi, lakini audio itakuwa ndefu sana, ni ishara ishara tunapita. Katika aqida za maibadhi wanakhalifu aqida ya Mtume na maswahaba na masuni. Hawakubali kwamba Allah yuko juu ya mbingu, Arrahmanu ala al-arshi istawa, hawakubali maibadhi. So peke yao katika hili, hata wengi katika maashaira na Mu'tazila hawakubali, lakini wote wamekhalifu watu wa sunna. Wanasema kwamba Allah yuko kila sehemu, maibadhi yao. Aqida ya tatu, hawakubali kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Maibadhi hawakubali Allah kuonekana siku ya Kiyama, hawakubali eti kwa sababu akili haikubali, akili haikubali Allah kuonekana. Baadhi ya maibadhi wanakariri kwamba Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah, ni kiumbe. Naam, japokuwa kuna ujanja ujanja hapa, hapana, hatusemi kama si maneno ya Allah, ni kiumbe, maneno ya Allah lakini kiumbe, pako ujanja ujanja hapa. Pana ujanja ujanja fulani unasema ni maneno ambayo Allah, Mtume aliumbiwa kwayo kwenye nafsi yake. Kama jinsi wewe unajifikiria uende kufanya kitu fulani na unaenda kufanya, unaona kile kitu ni muwafaq, umewafikishwa, ni kizuri, inakuwa ni Allah ndiye alikuelekeza kwenye kile kitu. Lakini Allah alikuelekeza, umesikia maneno yake, yameumbwa kwenye nafsi yako. Unasema na Qur'an ni hivyo ibada. Kwa kifupi, hii kauli mwisho ni kwamba Qur'an sio maneno ya Allah. Katika akida zao maibadhi wako baadhi, sio wote, wanakataa adhabu ya kaburi, wako maibadhi kama makhawariji. Ndio akida ya makhawariji, wakubali kama kaburi pa kwa adhabu. Maibadhi pia katika mambo wana khalifu Ahlus Sunna wal Jamaa, wakubali kama siku ya kiyama pako mizani, Allah atapima vitendo vya watu kwenye mizani. Hawakubali, wanasema mizani ni mambo tu, Allah atapima nia za watu na atapambanua wazuri na wabaya, lakini eti patakuwa mzani, sahani ya mzani inapima vitendo vizuri na vitendo vibaya. Wanakataa kama jinsi Allah alivyothibitisha kwenye Qur'ani waziwazi, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanakataa wenyewe ibada, wanasema hakuna kisahani, sahani ya mzani, sahani ya mzani inapima vitendo, hamna hayo yote. Na Qur'ani iko wazi kama patakuwa visahani, hadithi ziko wazi kama vitendo vitapimwa. Pia walikataa kama patakuwa sirat, Kale kanjia kadogo katakuwa siku ya Kiyama matnu jahannam, kama kisa hadithi zimethibitisha. Wa in minkum illa waridwa, kila mmoja wenu ataingia moto wa jahannam, maana yake atapita juu ya sirat. Unakataa maibadhi, hakuna sirat siku ya Kiyama, hakuna njia kadogo juu ya moto, hamna.
Tunakusubiri tusali.
Maibadhi katika mambo yao wanapinga, na katika aqida ambazo wanazo zinakhalifu ahli sunna wal jamaa, wanakubali ile aqida ya kishia atuqiya, yani kusema uongo kwa kuwaogopa watu ili mashi halak, hali yako iende. Ndio maana pale nyumbani utakutana maibadhi hivi sasa, watu wako wanaingia kwenye misikiti ya maibadhi. Eti alikuja muallim fulani, walimuitisha muallim fulani, anazungumzaga visa vitamu vitamu, anajua mawaidha. Tuende kwenye msikiti wa ibadhi, watu wanashururana, tunaenda kusaidia tarawih kwenye msikiti wa ibadhi. Astaghfirullah. Nini maibadhi walionyesha kama sisi na nyinyi tuko ni Waislamu tu, kitu kimoja. Na mpaka hata baadhi ya maduati na wenyewe wameanza kumili katika hizi rai za maibadhi. Unaona hao tu wanajiita masalafi hawa, hao ni watu wabaya sana. Ndio kisa wanasema hivyo. Wanataka kufarikisha umma, kugawagawa makundi. Hawa ni ndugu zetu Waislamu. Huwa samakumul muslimin, Allah ndio alikuiteni nyote ni Waislamu. Mambo ya makundi makundi hamna. Sasa wewe unakataa mambo ya makundi makundi, na wao ndio washakataa akida za Mtume, akida za maswahaba. Unataka nini sasa? Akida za Qur'an unakataa, unataka nini? Sawa. Hao ni maibadhi katika mambo ambayo yanakhalifu sunna katika aqida. Ukiingia kwenye mambo ya fiqh ni mengi, waitiki amin, sijui wafungi mikono. Naam, kufunga mikono katika kauli za baadhi ya ulama kwenye madhhabi ya Imam Malik, lakini maibadhi kwa leo wanajulikana sana katika hiyo jambo. Kwa hiyo maibadhi sio kundi la sunna, ni kundi la bid'a, na haifai hata mtu kuingia kwenye misikiti yao kusali. Haifai kusali kwenye misikiti ya maibadhi. Na ukisikia shekhe wa sunna ameenda kwenye misikiti ya maibadhi, usiende kumsikiliza katika misikiti ya maibadhi, kwa sababu atakuwa amekosea shehe huyo. Labda awe ameenda kuwafanyia debate, kuongoza, kuwalingania, kuwaelekeza. Hapo sawa, mtu anaweza kumshindikiza shekhe huyo wa sunna, lakini ikiwa ni kinyume na hivyo, hapana kumshindikiza wala hapana kuingia kwenye msikiti wa maibadhi. Na mashekhe ambao wameanza kurahisisha habari za maibadhi wamekosea, ndio ushahidi wote tumeutoa. Na mtu anaweza kasema, lakini sasa kusali nyuma ya maibadhi kuna tatizo gani? Sio vibaya kusali nyuma ya mtu mbaya, mtu wa bid'a. Abu Yusuf al-Qadhi anasema, Abu Yusuf al-Qadhi ni katika vigogo ya sunna Sheikh, anasema la usalli khalfa jahmi wala rafidhi wala qadari, siwezi nikasali nyuma ya jahmi au Shia, rafidhi au mtu mwenye kupinga makadara. Kwa hiyo kusali nyuma ya watu wa bid'a fai, na maibadhi tushahakikisha kama ni watu wa bid'a, tushatoa dalili kwenye vitabu vyao Sheikh. Na ukitaka tupanue zaidi hapa, tuko tuna uwezo huyo. Imam Malik akasema la tunkihu ahla albid'i wala yunkahu ilayhim wala yusallamu alayhim, usimuowi au simuozi mtu wa bid'a, wala usiendi kuoa kwake, wala usimtolee salamu. Sasa ikiwa ndipo alipofikia hapo Imam Malik, vipi sasa kwenda kwenye misikiti yao? Kuna mtu juzi juzi hapa ananiambia bana sheikh, nienda kusali tarawih kwenye msikiti wa bid'a, nimekosea. Umekosea. Kwa nini nimekosea? Hii audio itakuwa ni ushahidi kwake inshallah. Wallahu a'lam.